Miaka 3.5 tangu kisa cha kwanza cha ugonjwa wa korona kuripotiwa humu nchini, wafanyakazi wa afya kaunti ya Makueni wanasema bado hawajalipwa marupurupu yao. Huu ni usemi wa baadhi ya wafanyakazi wa afya waliokuwa katika mstari wa mbele kupigana na janga hili la korona, kama anavyoarifu Kevin Silo kutoka kaunti hiyo ya Makueni.
Miongoni mwa wanaolalamika kutopata marupurupu yao ya wakati huo ni wale waliokuwa wanafanya kazi ya kuwazika wafu pamoja na kupuliza dawa maeneo ya umma kupambana na virusi vya korona.
It pertains the allowances for the burial, maybe for the airtime. Actually, we did not receive any payment. The payment for the burials, we underwent all the process, but we didn't receive the funds. Correct. We filled all the forms, we signed, we forwarded them, but at long last, nobody who received the allowances for the burials and also for the airtime.
Ile experience ambao ilitufanya kuwa na shida sana mioyoni mwetu. Kila wakati tulikuwa tunasikia kuna pesa ya kulipa maofisa hao tukifanya kazi, lakini sijawahi pata shilingi hata moja kutoka hiyo wakati mpaka wa leo. Kulikuwa nasikia kuna airtime inapeanwa, sijawahi pata siku hata moja.
Wahudumu hao wamewasilisha malalamishi yao kupitia kwa wakuu wa muungano wao wakiomba serikali ya kaunti kusikia kilio chao, ikizingatiwa kuwa huduma hizo zilitolewa wakati wa serikali ya awali.
I'm receiving complaints from many of my nurses who worked in the COVID center that their allowances were never paid. And every day they are coming to my office where I work, they want to know the fate.
I have not received any reports from my people about this particular issue not having been paid their allowances, but I will ask for the report, and if there is any action point that is required, I'll see how we can act.
Hata hivyo, ripoti iliyowasilishwa na kamati maalum ya kaunti mbele ya bunge la Makueni mnamo Oktoba mwaka wa 2020 ilionyesha kwamba wafanyikazi wote wa afya waliofanya kazi enzi hizo walilipwa marupurupu yao. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inaonyesha kwamba kaunti ya Makueni ilipokea karibu shilingi milioni 246.5 za kupigana na ugonjwa wa korona. Nikiripotia NTV kutoka kaunti ya Makueni, jina langu ni Kelvin Silu.